Karibu Tuzo Online.
Father, kwema?
Yes. Kwema ndugu yangu, vipi?
Kwa kweli ni kwema.
Fresh.
Mama, kwa kwako ni kwema? Ama sio kwema kutokana na ushindi huu?
Ah, mimi niko fresh. Aka, mimi niko fresh.
Haukuumizi kichwa?
Uniumize nini? Mimi sijui kwani mimi nimefungwa.
Haujafungwa.
Sasa shida nini?
Ila
Ngoma draw hii.
Kamsindikiza mume.
umemsindikiza mumeo, si ndio hivyo? Lakini umekuja pia kuona mechi ya mtani wako. Kipi umekiona cha tofauti leo kwa kweli kama shabiki wa Simba, lakini umewaona wananchi walivyocheza na nyinyi jana pia mlipata kucheza?
Mimi nimeona tu soka safi, watoto wanapiga pasi, japokuwa kusuda haja tatu, wamecheza mpira mzuri. Kiukweli na hapa hongera. Wamewatoa jasho kipindi cha pili.
Wametoa jasho kina nani?
Si Yanga?
Ni kweli eti nyinyi mmetolewa jasho, umesikia maneno yake?
Si tuloshinda nane kweli tunatoa jasho. Sawa, maneno yake. Kwa sababu unajua kwamba ni maneno yake. Mimi ninachoshukuru kwamba tumecheza mpira mzuri. Yusuf Osmani namshukuru kwamba amerudi katika form zake, katika jinsi anavyochezaga Yusuf. Nimekubali kwamba Yusuf hajaisha, ni mchezaji bora sana na amefunga goli zuri sana. Kwa hiyo kwamba kwa ujumla kwamba Yanga hata kwamba unajua kwamba tuna Mayele hajacheza leo eh.
Yupo.
Unajua tuna Bangala eh. Ehe, tuna Faisal eh. Kwa hiyo kuna zile mashine zile za ukweli kabisa. Zile zote hazipo na Yanga unaiona ndio ile ile. Tofauti labda na timu zingine kwamba wanapanga full squad, lakini sisi tumepanga wachezaji wetu. Yani Yanga kila mtu ni yuko bomba eh. Hatuna namba 3 au namba 4 sisi. Bryson umemwona eh? Namba 3 kule yupo Lomalisa wala hajacheza Kibwana Shomari, lakini kacheza Bryson, mpira umeenda. Kwa hiyo sisi Yanga yani tuko vizuri. Kwa hiyo mimi ninachoshukuru uongozi wetu kushuka pale kwa makocha, makocha wako vizuri, kuanzia kocha wa makipa, viungo.
Sawa sawa. Ulivyopata kusikia kwamba mnakuja kucheza na Kurugenzi, ulikuwa unaamini ya kwamba anakwenda kufa nyingi?
Ya, sikuamini hivyo. Mimi najua mpira. Mpira yani ni kitu chochote kinatokea. Kurugenzi anaweza leo hata angepata goli 2, amekufunga 2-0 au 1-0. Yaani mpira huwezi kusema mimi naenda kushinda. Ndio maana unakuta mchezaji akija anakuja kwa kucheza mpira ili apate matokeo. Lakini kama ukisema kwamba mimi naenda kucheza, naenda kushinda, yaani ufike tu uwanjani mimi nashinda, unafungwa.
Sawa, nikuulize ili ujibu kwa moyo mmoja kweli.
Yes.
Hawa ambao mmecheza na wenyewe leo na wale ambao wamecheza na watani wenu jana, wapi wagumu?
Unajua hizi ni timu mbili tofauti eh?
Lakini kwa namna ambavyo umezitazama. Au nimuulize mke?
Hata huyo pia atakujibu vizuri, atakujibu kama mimi tu. Moyo mmoja sisi.
Moyo mmoja. Hivi hivi.
Mke na mume.
Sawa, mimi nataka hilo jibu la hilo swali ambalo nimekuuliza.
Kwamba wepi wagumu? Mimi sijui, lakini kwamba naona mpira wetu sisi tumecheza vizuri kwa sababu tumewapanga wale vijana watupu. Naona mashine ya Aziz Ki kwa inapiga mambo mengi pale nini na nini. Yaani kwamba sisi Jola golikipa nini na nini. Yaani mimi sijui, lakini mimi natoga timu zote ni ngumu.
Sawa. Leo hii umekuja kutazama mechi ambayo mumeo timu yake anaishangilia. Umepata kuona uwezo wa Clement Mzize. Hakuwepo Mayele, lakini mmoja wa vijana ambao wamefanya bora hii leo, hutaacha kumtaja huyo.
Hey, Clement mzuri, mchezaji mzuri, hata ligi kuu anacheza vizuri. Kwangu mimi najivunia kwa sababu Mtanzania atakuja kutusaidia timu yetu ya taifa, na mimi natamani wachezaji kama wale watokee wengi tu hapa Tanzania, tuwe na sisi timu yetu bora ya Tanzania. Yuko vizuri. Na wachezaji wengine kina Yusufu inatakiwa waonyeshe mpira ligi kuu, ndio watawekwa, watapangwa, watawekwa labda kikosi cha kwanza. Kwa mechi ya leo huwezi kumsifia sana mtu au huwezi kumsifia sana mchezaji leo eti kwa sababu yaani waliocheza nao hawako kwenye ubora. Umeona, tofauti na timu za ligi kuu wanakuwa wana ubora. Ukimuingiza Yusufu atamfunga Azam, ataonekana yuko vizuri, hawezi kukaa benchi.
Hawezi kukaa benchi. Mnaocheza nao hii leo hawana ubora, maneno ya mkeo.
Sema mke. Eti mke umesema?
Hawana ubora, hata liocheza nao mimi jana pia hawana ubora.
Basi maneno anasema mke sawa.
Huwezi kupinga.
Mimi mweusi mpingi. Mwache aseme hicho sawa, sawa. Wife bwana.
Haya bwana, sawa. Nyinyi ndo watetezi wa hili kombe.
Sawa. Ndio.
Na mnalitetea, mnalichukua ama ndo liwalo na liwe mbeleni?
Unajua sasa hivi tuna kikombe kimoja msimu ngao ya jamii.
Ya.
Na hili kombe letu na ligi kuu kombe letu. Tunachukua vikombe vyote.
Anajitamba afu anakutisha kwamba hili ni lao, kwa hiyo nyinyi mnawasindikiza tu, mnashiriki.
Ya mwaka jana, mwaka jana, ya mwaka huu, ya mwaka huu. Yaani mwaka huu afe beki afe kipa. Mzigo ufike punda abaki.
Abaki.
Yaani mwaka huu wakae wakijua makombe haya tuachi.
Mzunguko wa kwanza umeisha, mechi 15 zimeisha, kila mtu kacheza, lakini Yanga ndo anaongoza ligi.
Simba na Yanga ni tofauti ya pointi 4, tupo kileleni, si ndio? Kwa hiyo sisi tushavaa majaketi sana, tumeshachoka na baridi. Kwa hiyo hizo pointi 4 tunakuja tena katika nani mzunguko mwingine, tunamfunga huyu, tunachukua pointi 3 zinakuwa 7 pale juu.
Unamfunga?
Simba tunamfunga, tunachukua pointi 3 juu.
Mnafungwa na mtani wako.
Kabisa hilo sio la kuuliza.
Nakwambiaje, huyu mimi anifungi.
Sio la kuuliza.
Yaani mimi pointi 3 naenda kuchukua kwake huyu.
Sio la kuuliza hilo.
Sasa nani ni muamini kati yenu?
Amini Yanga ndo anamfunga sana. Mwaka mara mwisho kunifunga hapa ligi ile mwaka gani? Ni miaka mingi.
Yaani uzuri siku zote mtu anaofungwa sana na mtu anomfunga sana mwenzie huwa anajisahau. Anajisahau vipi? Siku ya game anajiamini kwamba atafanyaje? Atashinda. Kwa hiyo kujiamini kwao kila siku, Simba anafungwa na hawa watakuja kufungwa afu watakuja kulia. Kwa sababu gani? Hawa sisi hatujawafunga siku nyingi. Na nawahakikishia raundi inayofuata hawa mimi nawafunga.
Sisi ni wazee wa beauty beauty.
Kupigia mbali.
Upigia mbali. Mayele yupo, we beauty beauty.
Beauty beauty.
Ukikaba sana sasa tunapiga mbali hapa na Rufiji goli. Kwa hiyo sisi popote tunakufunga. Unajua Yanga hii watu wanashindwa kuelewa. Yanga hii imewekeza sana. Unajua wanashindwa kuelewa. Sisi mwaka jana tunaanza hizi wachezaji wetu hawa kina Aziz Ki nani hao. Walikuwa wanasema hii nyinyi timu yenu nyinyi ya klabu bingwa sijui nini na nini. Sasa walishaisahau hiyo timu ya klabu bingwa inacheza ligi hapa. Ndio hiyo inapasua. Si unaona walitufunga mechi iliyopita hiyo, walitangulia na goli. Tukamwambia Aziz Ki maliza hapo. Aziz Ki alipiga hapa kipa, si unaona pale mambo yakaharibika. Ya mbali hapa na Rufiji goli.
Ila jasho liliwatoka.
Hapa na katika mpira lazima jasho liwatoke.
Nakwambia jasho, yani sisi mechi ya Simba na Yanga hii tuliotoka na suluhu, naweza kusema Oakland alitufanya sisi tumetoka suluhu.
Sasa
Oakland ni mchoyo wa pasi akishafika kwenye box.
sawa, tuyaache hayo.
Yes.
Leo hii kwenye milingoti mitatu alisimama golikipa ambaye hakucheza kwa kipindi kirefu, Eric.
Johora, yes. Johora. Lakini kwamba ameonesha mwamba wake, linapigwa save zile anazitoa zile. Johora ni mwamba. Kwa hiyo sisi tuna miamba mitatu pale, tuna Johora, Diarra na yule Msheli. Ni magolikipa wazuri sana. Na ndio maana sisi Yanga yoyote unampanga. Hata ukipewa timu ya Yanga yoyote unampanga. Cheza beki mbili yoyote, cheza namba 9 yoyote. Hii ni Yanga sasa hivi, ni Yanga kiwango kikubwa. Hii Yanga sasa hivi ni Yanga sio mbambamba. Pale Kisinda yupo, Morocco hayupo, lakini watu wamepigwa pumzi fulani hivi.
Mimi nataka nikwambie kitu,
Unaona? Kwa hiyo sasa hivi sisi tuna relax.
Sikiliza hicho unachotaka kuambiwa sasa.
Na wife.
Yaani nataka kuambia kitu kimoja. Wasione Simba wanapanga kikosi kile kile cha kwanza. Sio kama eti sisi hatuna kikosi kipana. Sisi tunapanga kikosi cha kwanza, kwanza tuna michuano ya klabu bingwa. Unavomchezesha nani Phil kila siku, unavomchezesha yani Chama, wachezaji ambao wanashiriki klabu bingwa wanakuwa wako fiti, wanakuwa wako vizuri. Huwezi kumweka benchi eti Diarra afu ukiangalia kesho kuna draw inachezeshwa ya shirikisho. Sisi tunaweka uzoefu, na hata hivi unaweza ukakuta labda ndo nani msimu bado hujaanza, Simba unakuta anaenda Sudani, anaenda wapi, anaenda kuweka kambi, anakutana na watu wakubwa, wanacheza nao mechi za kirafiki, au anakaa Zanzibar wana enjoy maisha sijui Kigamboni.
Tulia basi.
Wana enjoy life. Asante sana.
Na asante.